Mafanikio ni siri. Usione watu wanakuwa na frame zao ndani au nyumba za matajiri, maana huwezi kuruhusiwa kuingia ndani ya zile nyumba kwa sababu pale kuna siri, kuna majoka, watu wana majoka, ni siri. Jifunze kwa msiri, nifanikisha. Mhubiri ambaye anahubiri, oh sijui duniani hapa usumbukie mali, sijui magari na majumba yanapita, huyo ni mchungaji.
Tena katika chaneli yetu hii pendwa kabisa, wewe ambaye hujasubscribe, kumbuka kusubscribe, kulike, comment na kushare ili kupata notification soon habari zetu tutakavyokuwa. Aliyoko mbele yako ni mfalme wa majoka King Cobra. Leo hii atatuenda kutuelezea mambo ambayo yanamuhusu the Pastor Ezekiel Odero. Nini ambacho kimemkuta Odero? Kenya inaangamia kwa vitu ambavyo vinakosa maarifa. Wewe ambaye hujasubscribe, kumbuka kusubscribe, dondosha comment yako hapo basi ili tushare. Habari yako bwana King Cobra?
Batu kamili, Luso bin Goza, Luso bin Amanda, Luso bin Makei, Luso bin Zohari, Luso bin Afriti, Luso bin Jumnati, Ima Sasale E, Ima Sasale E, Akimashilashi, Lucifer Mako Oscar, Memo Memo Rus Masa. Amen.
Labda tunaona shingoni umevaa nyoka, inakuwaje huyu nyoka hatishi?
Huyu ni nyoka wa chama ambaye mimi kiongozi nilikabidhiwa, ndo ishara yangu, ndo nembo yangu. Ni joka ambaye anatoa pesa za majini, pia ni joka ambaye wanalala naye, ni kama sharti.
Mambo leo ulituambia utazungumza mambo gani ambayo Pastor Ezekiel Odero anatenda ambayo ni tishio pia kwa watu misukule ambayo amekuwa akiishi nao kwa muda mwingi. Labda pia ukatueleza vitu vingi, unasema leo kuna mada kuu za kuziongelea. Naomba uziongelee hizo mada kwanza.
Leo tunazungumzia mikupasi ya chama au mawaidha ambayo Odero wote tunampa au bili katika makanisa yake. Mawaidha ya chama. Jambo la kwanza, jifunze kuwa msiri. Yaani mafanikio ni siri. Usione watu wanakuwa na frame zao ndani au nyumba za matajiri, maana huwezi kuruhusiwa kuingia ndani ya zile nyumba kwa sababu pale kuna siri, kuna majoka, watu wana majoka, ni siri. Jifunze kuwa msiri. Angalia Herode alipotaka kumuua Yesu.
Bwana we ambaye huja subscribe, kumbuka kusubscribe. Haina shida. We ambaye huja subscribe utakuwa mtu wa mwisho kabisa kupata taarifa zetu ambapo tutakuwa tunazieleza kinaga ubaga kabisa kwamba ni nini ambacho Odero anakifanya na mambo gani ambayo unasema bwana King Cobra kwamba
Jifunze kuwa msiri. Odero nilimpa siri, ndio maana hawezi kutoa siri ya Odero, Pastor Ezekiel Odero. Kufanikiwa ni siri. Herode alipokuwa anapanga kumuua Yesu, wale mmajusi waliambiwa na malaika, kweni wasiri, msikwende, msimrudie Herode. Pia soma Isaya 45 mstari wa 3, anasema kwamba nami Isaya 4:5-3, 45 mstari wa 3, nami nitakupa hazina za gizani upate kujua mimi ni Bwana wako nikuitaye kwa jina la Yakobo. Pale ni siri. Pia kuna maandishi ya siri ambayo yalitokea kwa mfalme Belshaza. Ni siri ambazo zimewekwa pale. Yale mene, tekeli, pesi ni siri. Watu wengi mmeshafanikiwa sababu ya siri. Mambo yako private unakuwa unalopaka lopaka sana. Kwa hiyo ni jifunze kuwa na siri. Jambo la pili ni umuhimu wa baba wa kiroho. Huwezi fanikiwa peke yako bila kuongozwa. Wao wanaongea sana maprofeti wengi naonaga kina IPM huwa mnasikia, kina Mamposa, kina Odero, kwamba umuhimu wa baba wa kiroho. Kwenye maisha lazima upate mtu wa kuongoza katika mafanikio. Mimi ni baba yake na Odero wa kiroho. Kama alivyo baba wa ubatizo. Kama unavyomuona Yesu mwenyewe baba yake kiroho ni Yohana Mbatizaji. Kwa hiyo lazima upate mtu wa kukuongoza ili uweze kufanikiwa na kufika level nzuri. Watu wengi hamfanikiwi sababu mnakuwa hamjapata mtu sahihi. Wengi najua mmetapeliwa, wengi mmeumizwa, lakini kwa sababu hamjapata nani? Hamjapata mtu sahihi. Mithali 23 mstari wa 4 hadi wa 5. Usijistaajabishe ili kupata utajiri, acha kutegemea akili zako mwenyewe. Je, utavikazia macho vile ambavyo si kitu? Maana bila shaka mali hujifanyia mabawa kama tai arukaye mbinguni. Usile mkate wa mtu mwenye husda. Kwamba usitegemee akili zako mwenyewe. Hata Yesu alisaidiwa. Yaani siku zote kwenye maisha usikubali kuwa mtu dhaifu. Yaani usikubali kuwa yaani uko mwenyewe tu, lazima upeleleze siri gani ziko wapi. Utaelekezwa. Jambo jingine ni muhimu wa ibada za makaburi ya ukoo. Nafikiri tumeongea sana haya makaburi. Afrika mnachinja, Mnafanya ibada za makaburini kwa babu zenu, mnaambiwa wachawi washirikina. Lakini wazungu kule makaburi yao wakaenda kwenda kuiji Maka, kuiji Marekani, kuiji sijui Israeli, wanaambiwa hao ndio hivyo. Lakini mtazamo ambao wa Afrika mmeminywa, makaburi ya ukoo, mizimu ya ukoo ni ya muhimu sana. Kwa mimi King Cobra, nikija kwako kuunganisha, lazima kupitia ibada ya makaburi tuombe kibali cha mizimu. Ndio jinsi mambo yalivyokaa.
Ndio maana tunaona nyuma yako kuna makaburi mengi sana.
Na makaburi, na hapa nimetoka kuongea na mizimu yote. Mizimu yoje kuachilia hili eneo. Hapa ndipo Kongo. Mizimu ya Kongo iweze kuachilia eneo, inipe nguvu zaidi kufanikisha wanachama. Kitu kingine ni kutumia mitishamba, sio dhambi. Yaani hii swala imekuwa nzito sana sana sana. Uchawi ambao uko kuna aina mbili. Wa Maslasmo na Kaswahili. Uchawi pia upo kwa njia ya mitishamba. Mitishamba ina nguvu. Hizi dawa ambazo nimeongelea hapa, haya mafuta haya. Mafuta haya ya Lucifer ambayo tulikuwa na Lucifer. Haya hapa ya Masfaki yametokana na mitishamba hii hii, lakini nyie leo mkitumia mitishamba mnaambiwa wachawi, unaugua mitishamba mnaambiwa mchawi. Madawa ya kila siku mnakunywa ambayo haya nini? Watu wengi hamfanikiwi. Watu wengi mna shida nguvu za kiume, mna shida na utajiri, hamna mvuto kwa sababu hamjijua mitishamba gani ambayo ni sahihi. Lakini sisi tumekompea mitishamba ambayo imemixiwa na kafara za chama.
Ina maana bado wazungu wanarudi pale pale kwamba hata wao kwenye madawa yao, ina maana si bado wanatoa kwenye miti shamba.
Mitishamba. Lakini madawa mnaokunywa nyie haya, no, mimi sinyagi dawa hizi za wazungu. Hata kama no, na dawa za ukimwi ninazo. Dawa ya ukimwi ipo. Ipo. Naambia King Cobra, dawa ya ukimwi, dawa ya biashara ipo. Watu wengi hamjui siri ambazo zipo katika dawa za mitishamba. Lakini leo mnaambiwa, nahubiri kwamba usiende kwa waganga, usiende kwa nani? Wanataka waende wapi? Wanawaambia oh, duniani sijui utajiri, pesa, majumba na magari ni vya kupita. Mtafute Mungu.
Kwamba pesa, manyumba na magari utavikuta mbinguni wanavyodai. Je, ni kweli?
Kwani duniani hapa Mungu kuzurura? Mungu alikuweka hapa duniani utimize agano lake. Na maana duniani inabidi uwe tajiri. Kama duniani kwa maskini, wewe njia yako ni mbaya. Ndio maana sasa Mungu, piteni njia iliyo nini?
Ndio sahihi.
Hiyo sahihi na ile nini? Nyembamba. Sasa wewe mchungaji unataka mchungaji ahubiri mambo eti ya mbinguni. Kuna aliyeingia mbinguni sasa hivi hapa? Kuna aliyeingia mbinguni akaona kulivyo?
Ina maana hata yeye mwenyewe mchungaji hajaifika.
Mungu alipoumba dunia, ndio maana Eden walifukuzwa Adamu na Eva, wakaambiwa waende wapi? Walifukuzwa Adamu na Eva, wakaambiwa waende duniani. Wakajitafutia wenyewe maisha. Wakaanza kulima, wakaanza kufuga kuku na mifugo mingine. Kwa sababu gani? Duniani Mungu ana dhamana la kuumba. Nashangaa yeye amesema yo duniani hapa umaskini. Wengi maskini mnafarijiwa na wachungaji fake hawa. Na mtu ambaye anahubiri ambao hana nguvu za muujiza. Odero ndio mchungaji original ambaye mimi nimfanikisha. Mhubiri ambaye anahubiri, oh sijui duniani hapa sumbukie mali, sijui magari na majumba yanapita, huyo ni mchungaji maskini.
Ngoja niulize swali.
Mchungaji maskini.
Ngoja tuniulize swali. Upande wa mali Biblia inasemaje? Labda turudi kwenye kifungu cha Biblia. Upande wa mali Biblia inasemaje?
Isaya 4:5 anasema nami nitakupa hazina kuu za gizani upate kujua mimi ni Bwana wako. Yakobo alipewa mali za gizani na Bwana. Na zile mali unapewa kupitia majini. Jamani, kuna majini ambayo huwa tunayatoa kwenye malango makubwa. Kuna hashtag na mashfaki. Huwa anatoa mengine chooni. Uzoe mtu afanikiwa, lazima majini pia tuyaombe. Na uwezo kufanikiwa bila kiumbe.
Ngoja kwanza. Ina maana bado tunarudi pale pale kwamba lazima kafara iwepo na sadaka iwepo.
Lazima kafara yapo ya mnyama na sadaka iwepo. Huwezi fanikiwa bila kiumbe. We, nashangaa mtu mwingine anaingia mgodini mkono mtupu. Huwezi kuingia mgodini mikono mitupu wewe, au huwezi kuwa na hoteli, au huwezi kuwa na kampuni au duka biashara yako mkono mtupu, hamna kiumbe ndani. Watu wana majoka ndani, watu wanapaka asili, wanajogoa asili ndani. Ndaje nielezee pia siku nyingine masharti. Kiumbe ni cha muhimu sana kufanikiwa katika maisha yako.
Okay bwana, wewe ambao hujasubscribe kumbuka kusubscribe, kulike, comment na kushare ili kupata notification soon habari zetu zitakapokuwa hewani. Hamna shida. Wewe ambao utakayekuwa hewani, kwa sababu haya mambo yamekuwa ni mengi sana.
Mambo yamekuwa ni mengi sana. Anatueleza hapa Kobra jinsi gani watu wanavyochukulia kwamba ukienda kuabudu hapa unaonekana wewe ni shetani, ukitumia mitishamba unaonekana ni mchawi, mtu anayeabudu nyoka anaonekana ni mchawi. Ila kunaona kuna wenzetu ambao wameendelea, kuna Wahindi, kuna wenzetu wa Waarabu, ni watu ambao tayari wanaabudu hivyo vitu ambavyo vipo. Labda wewe kama Kobra unawashauri nini watu?
Mimi naabudu nyoka wa Lucifer. Ndio nyoka anatoa hela ya mafanikio. Ndio maana unaambiwa unapotafuta pesa, unapotaka utajiri, achana na kumtafuta Mungu wako ambao unamjua wewe. Tafuta miungu ambayo inatoa pesa. Ndio maana anasema Yesu hivi kwamba yule mfanya Farisayo, uza mali zako wape maskini ndio nifuate. Ina maana ukimtafuta Mungu aliye hai, Yesu Kristo, lazima mali uuze ndio umfuate. Lakini duniani hapa, siri za duniani hapa, lazima upate kitu cha kuabudu. Na mimi kuabudu nyoka na maabudu ya Mungu aliye hai, sababu Mungu ndo kaumba nyoka. Na pia anakupa nguvu zote. Lazima nyoka ndio atoe pesa. Kwa hiyo Odero pia ana majoka ndani, ana maiti ndani. Ukienda pale madhabahuni nyoka kama huyu yuko pale chini ya uvungu.
Ngoja kwanza tu. Kwa nini hiki kifungu cha Biblia ambacho wachungaji wengi wanakitumia kwamba uza mali ndio unifate, na tunashangaa wao ndio wanakuwa matajiri lakini waumini wanakuwa maskini, ili imekaa?
Wachungaji ni matapeli. Mchungaji ambaye ana waumini ambao wewe muumini ambao hufanikiwi, yeye anafanikiwa. Jua ni tapeli mchungaji. Sababu gani? Hana muujiza, ni mchungaji feki. Na imeandikwa Biblia, na mjazalini na manabii feki. Manabii wa uongo ambao wanakuja kujivika ndani ya kondoo, kumbe ndani ni mbwa mwitu. Odero ndo nabii original ambaye mimi nakuwa nabii original mpaka ujue siri za chama, ujiunge na chama cha Freemason.
Okay bwana, wewe mboja subscribe, kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili kupata notification soon habari zetu zitakavyokuwa bwana. Aliyoko mbele yako nishakwambia ni King wa Majoka, King ambaye anaeleza vitu vingi sana ambavyo vinahusiana na chama.